The senior pastor of Hope City Tanzania, Pastor Morris Swai, pamoja na mke wake Neema Swai, pamoja na watoto na familia yote ya Hope City. Ninachukulia ni nafasi ya kipekee sana kusimama kuhudumu pamoja na ninyi, na mara zote huwa napenda kusema Roho wa Mungu anaachilia vipawa ndani ya maisha yetu, lakini platform wanazo wanadamu. Kwa hiyo unaweza ukawa na vipaji vikubwa, usipokuwa na mahusiano na watu utaishia kujihubiria mwenyewe, utaishia kujiimbia mwenyewe, utaishia kufanya vitu mwenyewe. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya watu hao, wamekuwa ni marafiki wakubwa kwetu na wamekuwa ni watu wa karibu sana kwetu ambao wamefanyika baraka. Kwa hiyo thank you so much for being there for us na kwa ajili ya mwaliko huo. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambaye umefanikiwa kuja kwenye usiku huu wa leo. Biblia inasema walioitwa ni wengi, lakini walioteuliwa ni wachache. Kwa hiyo sijajua unasikiaje, but I want to assure you that this is the very special night for you. Huu ni usiku wa kukumbukwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na pamoja na mimi nimeambatana na mke wangu na mtoto wetu mzuri, sema amekaa kule nyuma kwenye nguvu za giza, kwenye giza I mean. Amekaa kwenye giza kule. Basi hata uwapungie mkono tu wakuone. Aha. Aha, thank you so very much. Namshukuru Mungu kwa ajili yake, na anaitwa Alpha Fred Msungu, na pamoja naye tuko na kijana wetu, naye mtoto wetu anaitwa Freddy Msungu. Amen. Mimi ni wale ambao Mungu aliwapa neema nikazaliwa tarehe moja na mwezi mmoja na mtoto wangu. Kwa hiyo unaelewa kwa nini anaitwa Freddy Msungu. Na lakini kuna watu kadhaa nimewaona. Nimemuona Lulu. Lulu, simama wapungie watu mkono. She is a very good daughter ambaye Mungu ametupa kuwa naye katika utumishi na amekuwa chini ya maongozi yetu kwa muda wa miaka sasa kadhaa, na she has been a blessing. Ninaamini sana katika kanuni ya kuambatana. Hakuniambia kama anakuja, lakini kwa sababu umekuja, Mungu akubariki sana. Na hicho ambacho Mungu ametaka upokee utakipokea kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya usiku wa leo. Asante sana kwa sababu liko jambo nataka kulifanya. Ninajisubmit chini ya mamlaka yako ili wewe Mungu ukatende kile ambacho nataka kufanya. Kaseme nasi tutasikia. Kaokoe nasi tutaokoka. Kaponye tutaponywa. Kaguse tutaguswa na mguso wako. Mungu wa mbinguni, kile ulichokikusudia usiku wa leo kitokee kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haya sasa twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa mimi ni yule mhubiri, kanuni zangu tatu zile zile. Kanuni ya kwanza, kama umekuja na amen, nikisema Bwana Yesu asifiwe, please sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ninapenda amen. Ukisema amen naona kama tuko pamoja. Kanuni ya pili, usiwe serious kuliko mimi. Amen. Usiwe serious kuliko mhubiri. Ukiwa serious kuliko mhubiri hutanielewa mwanangu kabisa yani. Alafu mimi siko serious kihivyo. Kanuni ya tatu, nisikilize kwa roho na unisikilize kwa akili katika jina la Yesu. Now leo wakati nakuja hapa nimebeba mimba ya kitaifa. Na utanisamee kama nitakuwa naonekana niko extreme. Nimetembea na hii bendera as a prophetic sign ya kile kitu ambacho Mungu anakifanya leo kwa ajili ya mtu fulani. Kwa hiyo utaniruhusu tu niiweke hapa. Itakuwa ni sehemu ya maombi yangu kwa Mungu kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo najua kuna mtu Mungu anataka kutengeneza kitu fulani kwenye maisha yake. Na usijali kwamba nani hajafika, alitakiwa kufika, nani hajafika. Hata angekuwa mmoja, mwanangu ningehubiri kama wako watu buku. Yani don't worry about that. Don't worry about that. Hatujaitwa kuhubiria maelfu, tumeitwa kuhubiria mtu mmoja. Kwa hiyo usijali yani usijali. Usijali. Wewe usijali kwamba da pastor sio ungesubiri, hamna, sisubiri mwanangu. Yani ndio ngoma imeanza.
Na nitafanya kwa kadiri ambavyo Roho wa Mungu amenituma kufanya katika jina la Yesu. Hebu tunyoshe mikono juu tubariki taifa hili la Tanzania. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya Tanzania. Asante kwa kutuweka kuwa watoto wa taifa hili la Tanzania. Mungu wa mbinguni, unasema kautakieni mji ule, kaitakieni nchi ile amani, maana katika amani yake ndiko mtakapofanikiwa sana. Umetupanda katika taifa hili kwenye kizazi hichi kwa majira na nyakati kama hizi kwa kusudi. Mbele yangu kuna watu wakuu waliobeba hazina tukufu kwa ajili ya Tanzania. Bwana, tunaibariki nchi hii katika jina la Yesu. Tunambariki rais wa nchi kwa jina la Yesu. Tunambariki makamu wa rais, waziri mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Tunambariki spika wa bunge, tunambariki jaji mkuu, tunabariki mkuu wa majeshi, tunabariki mihimili yote ya serikali. Tunalibariki kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu, mwili wa Kristo, kila ambaye anafanya kazi kwenye nchi hii. Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu umeturuhusu tuzaliwe kwenye nchi hii nzuri ya Tanzania kwenye majira haya. Na tunakushukuru kwa sababu sisi ndio wale uliowakusudia kupindua nchi hii kwa jina la Yesu. Na Bwana, tunaomba neema yako itakuwa kubwa kwa jina la Yesu. Itatusaidia kufika kule tunakotakiwa kufika, kuona kule tunakotakiwa kuona. Hatimaye jina lako litatukuzwa. Bwana, tunajua tupo katika majira ya kuamshwa kwa taifa, na hawa waliokaa wanaosikia sauti hii ndio wakimbiza kijiti hicho cha uamsho. Ninaomba Bwana, katika kila eneo ambalo umewapanda, wakati na majira yatakapofika, wakiwepo watu 10 bora katika siasa, watu hawa watakuwepo kwa jina la Yesu. Wakiwepo watu 10 bora katika huduma, kwenye kuimba, kwenye kuhubiri, kwenye kufinance kingdom, kwenye biashara, kwenye eneo lolote, kwenye sekta rasmi na zisizo rasmi, wakiwepo watu 10 bora kwenye taifa hili, ninaomba huyu anayenisikia atakuwa ni mmoja wao katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya Tanzania, tunakubariki, tunakutukuza kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Twende kazini, fungua kitabu cha Mwanzo. Kama unampigia Bwana Yesu piga vizuri basi. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka mstari wa 31. Nitakuwa nikifundisha na kuhubiri kutokea hapo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32, natamani twende haraka, twende pamoja. Tutakuwa na muda wa kutosha, kwa hiyo natamani twende kwa pamoja, niongee mambo kadhaa kutokea hapo. Mwanzo 32 24 mpaka 31, nitakuwa nikisema maneno ya Mungu kutokea hapo. Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake. Kama Biblia ni ya kwako, tafadhali pigia mstari huu anaposema akakaa peke yake. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, akamgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipo nibariki. Hilo neno anaposema sikuachi usiponibariki, anamaanisha sikuachi. Tafsiri zingine anatumia neno sikuachi usiponitamkia neno, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hautaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akamwambia, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Ama nimeonana na Mungu uso kwa uso na sijadhurika. Nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia, akavuka Penueli akichechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Nitakuwa nikifundisha na kusema kwenye kichwa kinachoongea kuikabili hatima, facing the future, kuikabili hatima, kuikabili kesho yako, kuikabili hatima kesho yako, future yako ambayo Mungu amekuwekea kwenye maisha yako. Sasa kabla sijarudi kwenye hayo maandiko ambayo nimeyasoma, habari maarufu sana ya Yakobo, tunafahamu nini ambacho kimetokea. Natamani tu niseme kitu cha msingi sana. Kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu na ni matokeo ya uumbaji wa Mungu hapa duniani, kila mtu ana hazina fulani ndani yake ya kipekee sana. Kila mtu ana potential fulani ya kipekee sana, ambayo hiyo potential sasa, ama hiyo hazina ambayo Mungu amemwekea ndani yake, hicho kitu ambacho Mungu amemwekea ndicho ambacho kinamtofautisha na ndicho ambacho kinaleta uzuri wa uwepo wake duniani. Na hicho kitu ndio huwa kinaitwa kusudi. Sasa natamani uelewe vizuri wewe unayenisikia hapa kwamba kuna kitu Mungu ambacho amekipanda ndani yako, na alipokipanda kina fingerprint ya kwake isiyofanana na mtu mwingine yeyote, bila kujalisha hicho unachokifanya wanafanya watu wangapi. Mara nyingi tunashikwa na mtego wa kudhani tunafanana na watu kwa sababu watu wanafanya kitu kinachofanana na sisi, lakini mtu kufanya unachofanana na wewe haimaanishi wewe unachokifanya sio muhimu, ama haimaanishi ya kwamba lazima mfanye kwa namna iliyo sawa. Ninaamini tunaweza tukawa tunawahubiri milioni kwa mamilioni, lakini ninaamini kila mtu ana nafasi ya kwake na ofisi ya kwake na kiti cha kwake ambacho ndio sababu ya kuzaliwa kwake. Ninaamini kunaweza kukawa na makundi ya waimbaji maelfu maelfu Tanzania, wanaweza wakatokea wafanyabiashara, wanaweza wakatokea wanasiasa, lakini Mungu akiachilia wito kwenye hilo eneo kwenye maisha yako, uwe na uhakika ya kwamba wewe ni wewe na unatakiwa kuwa wewe, kwa sababu uliumbwa uwe wewe ili wewe awe wewe. Na ukiwa wewe uwe wewe. Sijui kama nimeongea lugha nyepesi ama ngumu. Nachojaribu kusema ni kwamba katika yote tunayofanya lazima tujue kwamba kuna upekee wetu ambao tunao, ambao huo upekee ndio unaoleta maana kwenye dunia na kwenye kusudi ambalo Mungu ametuitia. Leo ikitokea Pastor Morris akafanya kama Pastor Fred, ama Pastor Fred akafanya kama Pastor Morris, kuna mmoja kati ya hawa wawili anatakiwa aondoke faster, hatakiwi kuwepo. Ikitokea mmoja akawa kopi ya mwingine, maana yake kuna mmoja amemisuse kile kitu ambacho Mungu amemwekea ndani yake, na sababu ya uwepo wake inapotea. Ikitokea Hope City leo inafanya kama wanavyofanya Ufufuo na Uzima, kama wanavyofanya dunia imeharibika, labda kanisa la dunia imeharibika, njooni kwa Yesu, au kanisa lolote unaloweza kalisema. Ikitokea wanafanya hivyo, maana yake kuna watu tayari wameshapoteza identity. Sasa tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wana cherish vitu maarufu ama wanataka vile vitu maalum. Kwa hiyo kila mtu anataka kufanya kama mwingine alivyofanya. Unaelewa kinachotokea sasa hivi? Watu wakitoka, kuna aina fulani ya style ya muziki ikitoka, next morning utakudua watu wote wanataka kuimba amapiano, wote wanafanya, mnanielewa sana, wote wanafanya amapiano kwa sababu kuna mtu amefanya kitu cha namna hiyo. Ikitokea kuna staili nyingine imetokea, labda mtu amenyoa namna fulani ameweka, wote utaona wanafanya hivyo. Kwa sababu gani? Tupo kwenye dunia ambayo ina cherish, tupo kwenye dunia ambayo inasherekea, haitaki kusherekea ule upekee wake, lakini kila mtu anataka kufanya kitu kinachoonekana kuwa maarufu ama ana kinachofanywa na mtu mwingine. Lakini watu wa Mungu, ukweli ni kwamba hatujaitwa kufanya mambo maarufu, tumeitwa kufanya mambo maalum kwenye maisha yetu. Hatujaitwa kufanya mambo maarufu, tumeitwa kufanya mambo maalum. Kwa hiyo wakati wote katika hicho unachokifanya, jaribu kutafuta huyu ni mimi ama nimechukuliwa na upepo. Sasa kuna nguvu kubwa sana katika upekee wako, maana upekee wako ndio utambulisho wako. That uniqueness of you, that is your identity. Ule upekee wako ndio ambao unakutambulisha na ndio ambao unakufanya wewe uwe mtu ulivyo leo. Sasa moja kati ya kitu ambacho unatakiwa uelewe, kama ambavyo fingerprint ya kidole chako haifanani na mtu mwingine, hata kama ni pacha wa kuzaliwa naye, Ndivyo ambavyo Mungu akiangalia katika kusudi aliloliweka kwenye maisha yako, anaona upekee wako. Inawezekana sura umefanana na shangazi na baba na mama, ama tunafanya vitu vinavyofanana, lakini Mungu akiangalia anatamani kuiona ile touch ya kwako aliyokuwekea, identity ya kwako aliyokuwekea, ule wito wa kipekee wa kwako aliyokuwekea. Mungu hajakuleta duniani uje kuwa kopi ya mtu mwingine. Mungu amekuleta duniani uje kuwa original ya kwako mwenyewe, ukiwa original ya kwako mwenyewe ili ulete ladha kwenye dunia. Tutakufurahia kama utakuwa wewe vile Mungu alivyokuumba. Tutakufurahia kama utatenda kwa kadiri Mungu alivyokuumba. Tutakufurahia kama utafanya kwa kadiri ambavyo Mungu amekupa neema ya kufanya kwenye maisha yako. Na usiku huu ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu atakupa neema ya kukaa katika identity ya kwako katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie, haijalishi watu wanashangilia ama hawashangilii, wanakurecognize ama hawarecognize, wanaona ama hawaone, as long as umekaa katika sehemu ya kwako, mbingu zinakushangilia, mbingu zinakushangilia, mbingu zinakuona. Anasema kwa kuwa tumezungukwa na kundi kubwa, wingu kubwa la mashahidi. Maana yake wakina Ibrahim wanapoona mtu amekaa katika nafasi yake, amekaa katika imani na nafasi yake, wanakusherekea. Nena, hata kama watu hawasemi mambo kuhusu wewe, lakini unajua uko sawa na Mungu. Ni bora Mungu mmoja akasema ndio kuliko watu 1000 wakasema ndio. Kuna watu wanasema, unajua mchungaji, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Nilisema mara kadhaa, ninasema tena, sauti ya wengi itabaki kuwa sauti ya wengi na sauti ya Mungu itabaki kuwa sauti ya Mungu. Sio lazima sauti ya wengi iwe sauti ya Mungu. Wakati mwingi sauti ya wengi sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni sauti ya Mungu na sauti ya wengi ni sauti ya wengi. Kwa hiyo usitembee na upepo. Usitembee na upepo. Kwa sababu katika kutembea na upepo ndipo ambapo tunatamani kutafuta identity ama utambulisho wa watu wengine na kujivisha kwenye utambulisho wa kwetu. Sasa kitabu cha Mwanzo sura ya 32 ukisoma pale utaona nimeongea kwa habari ya Yakobo. Yakobo anafika mahali Biblia inasema akakaa peke yake. Sasa ili tuelewe vizuri huyu Yakobo ni nani? Yakobo utaona ni mmoja kati ya watoto wa mzee Isaka, wale mapacha wawili, Esau pamoja na Yakobo. Na utagundua wale ndugu wawili wamezaliwa ikiwa ni kwenye ukoo wa Ibrahimu. Mwanzo sura ya 12, Mungu anaongea na Ibrahimu, toka wewe kwenye nchi ya baba yako uende mpaka mahali ambako nitakwambia, na huko nitakubariki na kulikuza jina lako, na kila atakaye kubariki nitambariki, na kila ambaye atakulaani nitamlaani. Anamwambia na jamaa zote katika wewe watabarikiwa. Ibrahimu akaondoka. Alipoondoka akiwa na umri wa miaka 75, kwa sababu amesikia sauti ya Mungu, hajui wapi anakoenda, hajui nini kitatokea, lakini kwa sababu amemwamini Mungu, Biblia inasema akaenda asikokujua. Kwa imani Ibrahimu, kitabu cha Waebrania sura ya 11, akaenda asikokujua, akitazamia kule ambako anaenda, anapoenda asikujua. Alipofika kule, Mungu akambarikia Ibrahimu na Isaka, mtoto wa ahadi ya Bwana. Unafahamu nini kilitokea? Ibrahimu akapata mtoto katika umri mkubwa sana, Isaka akazaliwa. Kwa hiyo Isaka anazaliwa kwenye familia ambayo ina agano na Mungu, familia ambayo baba yake alikuwa ana agano na Mungu. Na ngoja niongee na kizazi hichi, hakuna kitu kina nguvu kama mtu kuwa na agano na Mungu anayemtumikia. Unaweza usielewe leo, lakini upo kwenye umri wa kutengeneza agano lako binafsi na Mungu. Kuna watu wanasema tayari, unajua hakuna agano. Ngoja nikwambie, mtu na Mungu wanaweza wakakaa wakakubaliana kwenye mambo ambayo mtu na Mungu wakatembea kwenye hayo mambo hata vizazi baada ya vizazi vyake. Ukisoma Biblia, watu wengi waliotengeneza agano na Mungu, kuna wakati Mungu aliwatunza watoto wao, sio kwa sababu ya watoto wao, lakini kwa sababu ya agano alilokuwa nao na wazazi wao. Daudi anatengeneza agano na Mungu, Mungu anatengeneza agano na Daudi, alafu inafika wakati lile agano, Sulemani anakuwa ni mfaidikaji wa agano la Mungu na baba yake. Kuna wakati Sulemani anakaa kwenye kiti cha ufalme, sio kwa sababu alistahili, lakini kwa sababu ya Daudi baba yake. Anamuudhi Mungu, alafu Mungu anapotaka kumwadhibu anamkumbuka mtumishi wake Daudi, anasema kwa sababu ya mtumishi wangu baba yako Daudi. Kwa hiyo kumbe Sulemani, Daudi alikuwa kwanza mtumishi wa Mungu. Mungu akimwangalia Sulemani anamuona Daudi.
Katika Sulemani. Ndio maana anamwambia kwa sababu ya mtumishi wangu Sulemani. Kuna wakati akavurugwa, akaoa wake mia ngapi? 700. Mtu wa Mungu huwa anamtafakari Sulemani. Waliooa wanaelewa mke mmoja ni project. Mmoja tu anatosha mno, mmoja. Mwamba alikuwa nao 700. Alafu akawa na michepuko mingine mia ngapi? 300. Kwa hiyo mwamba alikuwa na watu buku. Sawa. Alafu sasa wale wakamuingiza kwenye maibada ya sanamu, wakaleta maibada ya sanamu. Mungu hachangamani na dhambi. Anataka kumwadhibu mwana, lakini sura ya Daudi inakuja. Alafu anakumbuka nilishamwambiaga Daudi kwamba mimi nakukubali. Kwa hiyo kwa sababu nakukubali, mimi hata watoto wako nitawapa urithi wakienda pamoja na mimi. Mungu anataka kumpiga Sulemani, alafu anakumbuka anasema kwa sababu ya mtumishi wangu baba yako. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa akimwangalia Sulemani, anamkumbuka Daudi sio kama baba wa Sulemani, anamkumbuka Daudi kwenye ofisi ya kwanza kama mtumishi wake. Kwa sababu ya mtumishi wangu baba yako Daudi sitakuchapa na kuacha. Kwa hiyo kumbe eneo la agano la mtu na Mungu linaweza likasafiri vizazi na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi, na vizazi vyako vikawa viko secured. Nakumbuka ushuhuda wa mama mmoja, yeye alisema kabisa, akamwambia Mungu, mimi sitazaa watoto mateja, sitazaa watoto ambao akasema sijamzalia shetani watoto wa kupeleka kuzimu. Na si unajua ukishasema hivyo kwenye ulimwengu wa roho umetangaza vita. Na ndio maana kuna watu hawaelewi, ukishafanya ukiri, ule ukiri ndio kwamba uwaga unazaa vitu fulani. Umewahi kuona ukiambiwa kwamba Mungu mwaka huu atakubariki? Yaani ukishaambiwa ndio kama vyuma vinaanza kukaza kuliko mwaka jana. Yaani ndio wanajiuliza kwamba mbona kama mtu wa Mungu wewe ndio umeleta gundu? Hamna, kuna kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho kimetokea. Yule mama aliposema vile, yule mtoto amekuwa akapinda, yani kama sio mtoto wa yule mama. Akapinda, akapinda, akapinda. Yule mama akuacha ukiri wake, anasema sijazalia shetani watoto. Sijamzalia shetani watoto. Sijamzalia shetani. Kwa kadiri anavyozidi kukiri anasema watoto wangu mimi hawataenda kuzimu. Watoto wangu hawataenda kuzimu. Anaposema hivyo anashangaa Jumatatu anamwambia bwana kuna jamaa ameshikwa, ameiba TV flat screen, wamemtandika, yuko hospitali, anaenda anaangalia. Tena ana akili, sijamzalia shetani watoto. Dogo anapona, anarudi mtaani, anakaa kidogo, wanashangaa tena, bwana alikuwa anapita sio nani, anaiba vitu vya, ameiba simu ya watu, kapigwa. Mama anaendelea kukiri. Siku moja mama amekaa akaletewa taarifa ya kwamba kijana wako alikuwa ametoka kuiba mahali, na alipotoka kuiba mahali wale wenye nao wakawa wamechoka, kwa hiyo wamemuua, yuko hospitalini, nenda kaangalie maiti ya kijana wako. Na mama amekiri hajamzalia shetani watoto, lakini unafahamu kijana amekufa katika tukio la wizi. Kwa hiyo kwenye akili ya kawaida tu unaelewa mwanangu huyo hajawaishwa mbinguni huyo, kuna mahali amefaulishwa. Yaani kwenye akili tu ya kawaida unaelewa wamemfaulisha huyo, kuna mahali shaenda. Mama anaambiwa kijana wako, lakini mama anakumbuka ukiri wake, nguvu ya agano. Anasema sijamzalia shetani watoto. Mama alipouliza akasema kijana wangu yuko wapi? Wakamwambia kijana wako yuko hospitali. Nipelekeni kijana alipo. Yule mama akaenda, ni ushuhuda wa kweli. Alipofika pale, alipofika tu pale walipokuwa wamemlaza kijana wake, kijana akaamka. Alipoamka akamwambia, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, nisamee kuanzia leo na kupokea uwe Bwana na Mwokozi na Mwokozi wa maisha yangu, kuanzia sasa nimeokoka. Amen, amen. Mwamba akakatika. Sasa ndo akafa kweli sasa. Kwa hiyo nachojaribu kukwambia, Mungu akisema jambo, Mungu akisema jambo, watu wenye agano na Mungu, yani Mungu akishaliachilia jambo, haijalishi ni nini kitapita katikati, lakini agano la Bwana na mtu lazima litimie. Anasema ameitukuza sana ahadi yake kuliko jina lake mwenyewe. Manake neno la Mungu linapoachiliwa kwenye maisha yako, uwe una uhakika. Anasema nami hili ndilo ninalolijua moyoni mwangu ya Kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yenu ataitimiliza. Anasema na neno langu halitanirudia bure, bali litakwenda na kutimiza kila kilichokusudiwa. Lakini anasema kwamba analituma neno na ana tabia ya kulifuatilia neno. Kwa hiyo unapofanya agano na Mungu wako, unapokuwa na makubaliano fulani na Mungu kwenye maisha yako, uwe una uhakika ndani yako kwamba Mungu anamaanisha anachokisema na anasema anachokimaanisha. Mungu anamaanisha anachokisema na anasema anachokimaanisha. Kwa hiyo Isaka anazaliwa kwenye familia ambayo ina agano kali sana na Mungu, agano la baraka, agano la urithi, agano kali sana na Mungu. Isaka anazaliwa kwenye hilo familia, ambacho utaona sasa na yeye anafika mahali yule Mungu wa baba yake anakuwa ni Mungu wake. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano Mungu wa baba zetu akawa ni Mungu wetu. Na ndio maana Mungu anapojitambulisha anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, alafu Mungu wa Yakobo. Maana yake anasema mimi ni Mungu wa babu, wa baba na mjukuu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili na kizazi cha tatu. Mimi ni Mungu wao. Isaka anafika mahali anazaa watoto mapacha wawili, Jacob na Esau. Na hao watu wanakuwa wana destiny, wanakuwa wana kitu fulani ndani yao. Utaona Esau anakuwa ndio mkubwa kwa Yakobo, Yakobo anakuwa ni mdogo kwa Esau. Lakini kuna kitu kinatokea. Yakobo anapotokea tu kutokea mara ya kwanza, ndani yake anaikataa nafasi aliyopo, akidhani nafasi ya Esau ni nzuri zaidi kuliko ya kwake. Anatafuta identity na nafasi ya mtu mwingine kukaa. Ngoja nikwambie, mahali Mungu amekuweka ni bora na ni mahali sahihi. Kuna watu wanadhani kuna watu wanafanikiwa kwa sababu wamekaa mbele. Kuna watu wanadhani kuna watu wanafanikiwa kwa sababu wao wamezaliwa kwenye familia za aina fulani. Kuna watu wanadhani kuna watu wanafanikiwa kwa sababu wao ni firstborn, ni watu wa kwanza. Ngoja nikwambie, mtu yoyote aliyeumbwa na Mungu anafanikiwa kwa sababu Mungu anayefanikisha watu anaishi. Unaweza ukawa wa kwanza na usifanikiwe. Yakobo anakosea kujua ya kwamba Mungu ndiye ambaye anawapandisha wafalme, anawashusha wafalme. Anataka kuiba identity, anataka kuiba nafasi ya mtu mwingine kwa sababu anadhani mafanikio na satisfaction yake, utoshelevu wake upo kwenye nafasi ya Esau. Ngoja nikwambie, utoshelevu wako haupo kwenye nafasi ya mtu mwingine. Utoshelevu wako haupo kwenye kiti alichokalia mtu mwingine. Utoshelevu wako upo kwenye kusudi Mungu alilokuwekea kwenye maisha yako. Watu wengi kwa kutokujua hichi ndio kinazaa wivu, na kikizaa wivu, wivu unazaa mauti, mauti za kihuduma, mauti, mauti za kimahusiano, mauti, mauti za kidestiny, mauti, mauti za mambo mbalimbali kwenye maisha yetu, kwa sababu tulidhani kuna watu wako privileged kwa sababu ya viti ama nafasi walizozikalia, na tukaacha nafasi zetu tukaenda kuingia kwenye nafasi za watu wengine. Ndio inatokea. Biblia inasema wakati ambapo Yakobo, kitabu cha Mwanzo sura 27, wakati ambapo Isaka anataka kufa, anataka kuwabariki watoto wake, na kwa kacha ya Kiyahudi mtoto wa kwanza ndiye ambaye alikuwa anastahili kupokea baraka, baraka zile ambazo alikuwa anatakiwa kupokea kutoka kwa baba yake. Yakobo anatengeneza mpango, yeye na mama yake wanataka kuchukua nafasi ya mtu mwingine, wanataka kuchukua nafasi ya mtu mwingine. Biblia inasema kilichotokea wakati Yakobo anataka kuondoka, anasema sasa umri wangu umeshakuwa mzee, mwanangu Esau, hebu nenda kaniletee mawindo ili nile nikubariki. Biblia inasema mama yake Yakobo aliposikia, wakaongea na Yakobo, alafu akamwambia Yakobo ya kwamba baba yako anataka kumbariki ndugu yako, sasa mimi ninakutuma. Wamama oye, wamama kuweni makini sana hapa. Wamama wanapigaga michongo ya namna hiyo. Mimi ninakutuma, nenda kampikie baba yako chakula kizuri, kile anachokipenda. Alafu akamtengenezea, Biblia inasema na ngozi, kwa sababu ndugu yake alikuwa na mamalaika vinyweleo vile kwenye mikono, akamtengenezea na ngozi. Alafu alipofika kwa baba akampelekea, akamwambia mwanangu, mbona leo umewahi sana? We ni nani? Yakobo au Esau? Akasema mimi ni Esau mwanao. Mzee anamgusa anasema sauti kama ya Yakobo, ila mikono kama ya Esau. Mzee akapiga pale misosi, akapiga dengu, alafu akaachilia baraka, akamwambia nimekubariki mwanangu. Alafu ile anamaliza tu kumbariki, Mwenye baraka yake, mwenye kiti chake, mwenye nafasi yake akaingia. Na kumbuka swali la muhimu kwenye sura ya 27, Isaka anamuuliza Yakobo, anasema wewe ni nani mwanangu? Yakobo badala ya kutaja jina la kwake kwa sababu ameona nafasi ya mtu mwingine, akataja identity sio ya kwake, akasema mimi ni Esau wakati yeye ni Yakobo. Asijue kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinatokea. Yakobo anadhani amechukua baraka, lakini kumbe amechukua material things, lakini baraka ya utoshelevu wa ndani imepotea kwenye maisha yake. Na ndio Kutoka sura ya 27, hakuna wakati Yakobo aliwahi kutulia. Alikuwa kama mtumwa, anakimbia, anakimbia kwa sababu amevaa vazi lisilo la kwake. Ngoja nikwambie, usione wivu juu ya mtu mwingine, hujui vita wanazopigana mpaka kufika hapo walipofika. Yakobo anakimbia kutokea hapa. Esau alipogundua, Biblia anasema akalia kilio kikuu, akalia sana kwa sababu anajua ndugu yake ameshabarikiwa. Lakini baadaye Esau akaadhimia kwamba anataka kumuua. Kutokea hapa unaona Yakobo sasa ndio anaanza kukimbia. Sura 28 kitabu cha Mwanzo, nenda kasome kuanzia sura 27 mpaka hapo tulipofika. Yakobo ndio anaanza kukimbia, na Yakobo analipa gharama ya kutumika miaka 20 kwa hasara, miaka 20 kwa sababu ya uongo wa siku moja, kwa sababu ya kutamani nafasi ya mtu, na akachukua identity ama utambulisho wa mtu mwingine. Yeye alipodhani ana win, lakini kumbe alikaribisha laana kwenye maisha yake. Wakati mwingine ukiona una struggle sana, jiulize ni kitu gani umebeba. Yakobo anaitwa Yakobo, lakini kumbe vazi alilobeba amebeba vazi la Esau. Na Esau, si unajua Esau alikuwa mtu wa gundu. Anaenda akasome vizuri Biblia. Mchungaji unasemaje? Nachosema Esau hata njaa tu ya kawaida yani. Alikuwa akiumwa tu njaa ya kawaida analegea, mwanangu nakufa. Njaa tu ya kawaida mwana. Ambie niuzie haki yako zali yako. Achukua kwa njaa ya kawaida. Maana kichwa yake ilikuwa haijakaa sawa. Sasa jamaa amejitamka kwamba yeye ni Esau. Kumbe bila kujua amechukua identity ya mtu mwingine na vile vitu vikaanza kumfuatilia. Ndio kutokea hapo Yakobo, gundu la Esau likakaa kwa Yakobo. Si unafahamu akaenda kwa mjomba wake Labani. Alipofika kule kwa mjomba wake Labani akaona kuna watu wawili, Lea pamoja na nani? Na Rachel. Lea pamoja na Rachel. Yeye akampenda nani? Yeye akampenda Rachel. Alafu alipompenda Rachel akamwambia bwana, ili umpate Rachel piga kazi miaka 7. Akapiga kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Jamani, wako wapi wakina Yakobo jamani, ambao wanaweza wakapiga kazi? Wewe mwanangu nafukuzia tu siku tatu, naambia mimi naona kama kila mtu aendelee na maisha yake. Mwamba amepiga mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa ndugu yangu, miaka 7 sio miaka ya ulimwengu wa roho. Unajua ukisoma haraka haraka utasema alifanya kazi miaka 7 kwenye ulimwengu wa ni miaka 7, yani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka mwezi wa 7. Mwaka wa 7 unafika, anaenda siku ya sherehe. Wakampa bwana, chukua, naenda nayo. Bibi harusi kaingia, wakaenda. Kufika kule mwamba anaangalia, sio yeye. Miaka 7. Na ndio kutokea pale kwa Yakobo ndio tukapata ufunuo. Ukifika hapa harusi unasema hebu mfunue bibi harusi tumuone kama ndio ilianzia pale mwanangu. Yaani ndio ilianzia pale, ndio ufunuo ukatokea pale kwamba ukifika kabla hatujaendelea, hebu mfunue tumuone kama mwenyewe tunafunua. Maana Yakobo aliondoka bila kufanyaje? Kumfunua. Alafu afika pale ndani akakutana na dude linakengeza linamwangalia na sema mbona sio huyu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachojifunza ni kitu gani? Ile identity ya mtu mwingine aliyochukua inamfuatilia. Akamwambia bwana, nilisahau tu kukwambia, unajua na mjomba, si unajua ilikuwa mjomba wake. Unajua mjomba wanaongea, mjomba ni mama, unajua wanaongea sana. Unafahamu zile habari za mjomba ni mama, wanaongea sana. Akamwambia unajua mjomba, kwenye ukoo wetu hatufanyagi hivyo bwana, dada yako yupo yule, kwa hiyo labda ufanye miaka 7 mingine. Kwa hiyo mwamba akapiga miaka 7 mingine, miaka mingapi? 14. Akapokea. Akaendelea, ukienda ukisoma kule mbele, akaendelea kufanya kazi, akafanya, akabadilishwa mshahara mara 10. Maana yake nini kinachotokea? Ule uongo Aliyofanya kule unamfukuzia, unatembea. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuna mambo wakati mwingine usishughulikie matatizo, shughulikia root ya kile ambacho unapoona kuna kitu kinatokea, hebu jaribu kuangalia, alafu mwambie Bwana Yesu, kuna mahali niliwahi kuteleza. Ndio wanasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Achana na ile Bwana Yesu naja kwako, nisamee dhambi nazozijua na unazijua na nisizozijua. Yaani pale ndo unang'ang'ania pale zile nazozijua na unazijua, unazitaje? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi tuko pamoja au mnanielewa? Mnanielewa au tuko pamoja? Mnanielewa? Maana kuwa pamoja na kuelewana ni vitu viwili tofauti. Ukiona unamwambia mtu anakuambia tuko pamoja pastor, ujue hamna, mshapotezana hapo. Yaani sitaki tuwe pamoja, mnielewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupo pamoja, mnanielewa? Haya, ninaongea kwa habari ya kuikabili kesho yako, facing your future. Kwa kinachotokea sasa, Yakobo anaendelea kuishi kwenye hilo gundu, sio kwa sababu Mungu alimwekea hivyo, lakini kwa sababu alitamani nafasi ya mtu mwingine bila kujua. Kwa hiyo anatembea kama Esau, japokuwa jina lake anaitwa Yakobo, kwa sababu baba yake alipomuuliza, wewe ni nani mwanangu? Wewe ni Yakobo ama mimi ni Esau? Akasema mimi ni Esau baba. Baba akambariki, akaongea kama Esau. Alafu Esau alipokuja, baba yake aliongea kitu very sensitive. Alisema, mwanangu, tayari nimeshambariki ndugu yako, na kubarikiwa atabarikiwa. Sasa kitu ambacho Yakobo hakukielewa, baraka ni zaidi ya material things. Baraka ni zaidi ya kupossess vitu. Maana yake Yakobo alichokuwa anakiachilia kwenye maisha ya Esau kama mzaliwa wa kwanza, mali zake. Alikuwa anaachilia mali zake, alikuwa anaachilia vitu alivyovichuma. Kwa hiyo Yakobo alikuwa hafuati baraka ya kimungu, alikuwa anafuata vitu, material things vinavyoonekana. Na ndio watu wengi wanahubiri wapate fedha, wanaimba wawe na Instagram account zenye namba zinazosoma. Ndio kizazi tulichopo sasa hivi. Bila kujua hivyo vitu haviletagi utoshelevu. Na ndio tunafika kwenye kizazi cha watu wanakuambia bila milioni 3 pastor mimi siji. Pastor Fred unataka kuja, nakwambia unataka kuja uje, anakuambia pastor niingizie mimi ili nije Dar es Salaam, niingizie kwanza, kama niwekee advance milioni 2 kwenye akaunti yangu ndio nitakuja. Kwa sababu tu we are looking for material. Ngoja nikwambie, baraka ya Bwana ni zaidi ya fedha. Baraka ya Bwana ni zaidi ya magari. Baraka ya Bwana ni zaidi ya vitu. Unaweza ukawa na magari, ukawa na fedha, ukawa na vitu, bado hujabarikiwa. Baraka ya Bwana hutajirisha wala haichangamani na majuto ndani yake. Pata fedha sawa, pata magari sawa, kuwa na akaunti kubwa sawa, lakini kama havitokani na baraka ya Bwana kuna majuto ndani yake. Lakini watu waliobarikiwa na Bwana, hata kama sishangiliwi na watu wengi, lakini ninajua Bwana ananishangilia na ninajua kuna vitu vitatokea. Hata kama nitachelewa kuendesha magari, nitachelewa kujenga nyumba, nitachelewa kupata jina kama watu ambao wanavaa. Ngoja nikwambie, baraka ya Bwana kwenye maisha yako itakupeleka hatua mpaka hatua, lakini mwisho wa siku ikikupanda, ukipandwa, anasema wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Watu waliobeba baraka ya Bwana hawatikiswi na misimu na mazingira, hawatikiswi na kiki na upepo wa mjini unavyoenda, wanatikiswa na upepo wa mbingu unavyoenda, na upepo wa mbingu haubadiliki. Mungu akisema ndio huwa ni ndio, akisema hapana huwa ni hapana. Wanadamu wakisema ndio leo saa 6 wanaweza wakasema hapana, kwa sababu wanadamu ni vigeugeu. Lakini Mungu akisema ndio, Mungu akikubariki wewe umebarikiwa. Ngoja niongee na generation ya Tanzania hapa, vijana ninyi kwenye utumishi. Focus yako kwenye utumishi isiwe likes. Focus yako kwenye utumishi isiwe kupata umaarufu na jina, na mimi naitwa kwenye interview, na mimi ninapewa, na nikifika mahali nakaribishwa viti vya mbele. Ngoja nikwambie, hauwi maalum sana kwa sababu unakaa kiti cha mbele. Unakuwa maalum kwa sababu mbingu inakujua. Sio kuna mtu ananielewa. And I am glad naongea ujumbe nikiwa kijana. Ningekuwa mzee wangesema mzee amechelewa. Mwanangu mimi sijachelewa, mimi bado nipo. Yaani ndo kwanza asubuhi. Kweupe. Unajua ningesema mzee, ungesema mzee haelewi. Hamna, mimi naelewa.
Baraka. Yakobo amelilia material things, lakini kumbe kuna kitu. Kwa hiyo Yakobo kweli aliondoka akiwa yuko rich materially, kuna vitu vimeachiliwa ndani yake, lakini kuna satisfaction ya moyoni, kuna identity ya moyoni ilikuwa inakosekana. Ndio Yakobo analipa gharama ya kukaa kwa mjomba, mtu wa Mungu, kwa mjomba miaka 20 anachunga kondoo wa nani? Wa mjomba. Alafu kwa sababu ya dhambi ya uongo akakutana na mjomba muongo. Muona, yani mtata akakutana na nani? Na mtata mwenzie. Wewe nenda kaangalie, si mjomba alimpiga ile ananilia. Kuna wakati akasema, bwana, unajua unakaa unafanya kazi kwangu hapa, kwa sio vizuri, unajua wewe ni mtoto wa dadangu, sio vizuri ukakaa bila mshahara. Kwa hiyo angalia, tutakuwa tunagawana kondoo, sijui wa malakalaka wa milia milia, wakagawana pale. Mjomba akaona kama dogo alivyochukua wale wa milia milia, mbona wanazaa sana, akabadilisha tena. Alipobadilisha dogo naye kumbe ana akili, muongo muongo bado Yakobo. Akaangalia akagundua hivi hawa ili wazae vipi? Akawa akiangalia wale wadhaifu wadhaifu ndio wanachomeka, wanajiangalia pale, anachomeka mti, Biblia inasema nenda kasome, kuna sayansi pale pale ikitokea. Akichomeka ule mti, wakiangalia yale maji wanazaa milia milia mingi. Maana dogo bado alikuwa na mbinu, muongo muongo huyu dogo bado alikuwa na mbinu. Akakutana na mjomba naye muongo. Kwa hiyo dogo anapiga mbinu hii, mjomba asubuhi anaamka anapiga hii. Dogo anapiga mbinu hii. Kwa hiyo maisha ya Yakobo yakawa hayana utoshelevu ndani yake. Na ndio maana utaona kuna kitu ambacho kinatokea. Yakobo anafika mahali anatangatanga, sura ya 29, anafika mahali anafanya kazi, ndio hivyo wamembadilishia mke, amefanya kazi miaka mingine, wamembadilishia mke. Sura ya 30 Yakobo anafika mahali anaongea na Yakobo, anamwambia wewe ni shuhuda kwamba mimi nimekuwa mwaminifu lakini mbele zako na nimefanya kila ambacho umenituma. Alafu kuna statement ya kiume anasema lakini hata lini mimi nitakuja kuangalia mambo ya nyumbani kwangu mwenyewe? Hata lini mimi na mimi nitakuwa mtu? Ndio yule mtu ambaye huyo anayeongea baada ya miaka 20 baadaye, baada ya kuchukua baraka ya mtu aliyodhani ya kwamba kwa sababu yeye yule mtu anabarikiwa kwa sababu ni mtoto wa kwanza, akachukua baada ya mtu, anafika mahali anasema mimi hata lini nita mind my own business. Nafasi ya mtu haitakupa unachokitaka. Nafasi yako ndio itakupa unachokitaka. Kuna nafasi ya kwako Mungu amekuwekea, kaa kwenye hiyo nafasi. Sijui naongea na nani, lakini katika jina la Yesu, pale ambapo Mungu amekupanda, amekuweka, stay there hata kama jua linawaka, kaa hapo. Ngoja nikwambie, Mungu anawabarikigi watu pale alipowaita. Toka wewe nenda kwenye nchi ambayo nitakuambia. Ibrahimu anaenda kwenye nchi ambayo atafanyaje? Hajui ni wapi. Mungu anamwambia nenda kwenye nchi ambayo nitafanyaje? Nitakwambia. Alafu Mungu anamwambia huko nitakubariki. Kwa hiyo Ibrahimu akatoka akawa anaenda wapi? Huko. Yani kasome Biblia na wewe pale uone kama alitajiwa nchi. Mungu anaongeaga codes ili kupima imani yetu. Mungu anamwambia Mungu, unajua Mungu, na ndio maana Mungu anachosema, Mungu anakuambia nitakuinua. Unaangalia mbona hujaniambia utaniinuaje Mungu? Ila Mungu anachokuambia utafanyaje? Nitakuinua. Kwa unaanza kuwaza au hamna. Mungu anamwambia Ibrahimu toka uende mahali ambapo nitakwambia. Kwa hiyo wakati Ibrahimu anatoka hajui anakoenda. Alafu Mungu anaongezea anasema huko nitakubariki. Kwa Biblia inasema Ibrahimu akafanyaje? Akatoka. Alipofika mahali ndio Mungu akamwambia sasa tulia. Inua macho yako. Tazama upande wako wa mashariki, tazama upande wako wa magharibi. Mungu ndo anamwambia sasa hapo ulipokaa hiyo nchi nitawapa watoto wako, nitawapa uzao wako na utakuwa na. Ndio kwa hiyo Ibrahimu alipofika ndio alijua kumbe huko ndio hapa alikokuwa anaambiwa. Na pale mahali palikuwa na rutuba, sio kwa sababu palikuwa pana rutuba, lakini kwa sababu mtu mwenye baraka ya Mungu alienda akakaa pakakuwa. Na ndio kitu ambacho kinatokea. Yakobo anadhani ya kwamba kuchukua nafasi ya Esau kutampa baraka ya Esau, lakini kiukweli ukisoma Esau alikuwa amefanikiwa sana hata baada ya Yakobo kuchukua kile kitu ambacho alikuwa amekichukua. Nenda kasome vizuri hicho kitabu. Ndio inafika mahali ambapo sasa Yakobo anafika mahali amekaa kwa mjomba, amechoka, vyuma vimeendelea kukaza, hakuna kitu kinachotokea, mambo mengi yanatokea, amezaa na watoto pale, amepata na mbuzi na kondoo, na wale mbuzi kondoo pia nimeshawaambia tayari ameshawapata kiujanja ujanja. Yaani unajua mjanja ni mjanja tu. Yaani ameshapata kimbinu mbinu, lakini bado Farijiko la moyo aliyepata. Sura ya 31 sasa ndio Yakobo anaamua kuondoka arudi kwenye nchi ya baba yake. Lakini kwa sababu mwamba yule ni mjanja mjanja, muuni, hata kuondoka hakuaga. Nenda akasome, alitoroka. Na kwa sababu muuni anavutia wauni, siku anatoroka mke wake akaiba vinyago vya baba yake. Kwa hiyo ukaona yani hiyo kitu ikatembea hata kwenye familia, yani ikaendelea. Yani dogo kaondoka, kamuibia baba yake, kaiba vinyago vya baba. So na ndo pale mpaka baba yake akaanza kutafuta vile vinyago, akaenda akawakuta kule mlimani, alafu yule mtoto ameiba, baba yake anakagua, Yakobo hajui kumbe ameibiwa na mtoto wake. Ndio yule dada akawa amevikalia kwenye lile vazi la farasi lile, Biblia inasema akakaa wakati baba yake anakagua, akamwambia baba, samahani, naomba usikasirike ukiona siinuki, nimebanwa na mambo ya kike. Wangapi wamewahi kulisoma hilo andiko? Sasa shida yako unasomaga Biblia umekunja sura, huwezi ukaliona hilo mwanangu. Akamdanganya baba yake, akamwambia baba, nimebanwa na mambo ya kike. Alikuwa anamaanisha niko period. Kumbe amekalia vinyago huku. Kwa hiyo unaona Yakobo aina ya watu ambao walikuwa wanaambatana nao. Yaani muongo, amepata mke muongo, baba mkwe muongo. Yaani mambo yamechanganyikana kwa sababu kuna kitu kule. Alivaa vazi la mtu mwingine. Alikaa kwenye nafasi ya mtu mwingine. Stay in your lane. Kaa kwenye nafasi yako. Kaa kwenye nafasi yako. Kaa kwenye nafasi Mungu aliyokuwekea. Mungu kuna mahali amekupanda. Mungu anashangaa sema, wewe mbona nimekupanda mzabibu mwema, umegeukaje mzabibu mwitu? Maana yake nini? Anaongelea kuna mahali, kuna kitu nilikipanda ndani yako, hicho ulicho sio kile nilichokipanda ndani yako. Ninaomba usiku wa leo kwa jina la Yesu, Mungu atakupa neema ya kukaa pale alipokuweka kwa jina la Yesu. Ile huduma Mungu aliyoiweka ndani yako ni vizuri kujifunza kwa watu wengine. Mimi ninajifunza watu wengine, ninasikiliza watu wengine, ninawasherehekea watu wengine. But when it comes to my place, I know who I am, I know what I'm capable of. Ninajua ninaweza kufanya nini, ninajua siwezi kufanya kitu gani. Ninajijua mimi ni nani, ninajijua mimi sio nani. Siendeshwi na upepo wowote, ninaendeshwa na upepo wa kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Na ndivyo itakavyokuwa kwako Tanzania. Ukitaka kuinuka, wewe kijana, ukitaka kuja kuleta mapinduzi kwenye taifa hili, ukitaka Mungu akutumie kufanya vitu vikubwa na vya ajabu kwenye taifa hili, jichimbie chini kwenye wito wa maisha yako, kwenye eneo la maisha. Kaa pale Mungu alipokuweka, ikubali identity yako, whether ni wa kwanza ama wa pili ama wa tatu ama wa mwisho, kokote. Anasema Mungu hana upendeleo. Yoyote ambaye anamkubali, yoyote anayemwamini, nafasi yako kwa Mungu ipo kwa jina la Yesu. Nasema nafasi yako kwa Mungu ipo kwa jina la Yesu. Yakobo anatembea katika mambo magumu kwa sababu ya kutokujua kitu Mungu alichomwekea. Watu wengi tunatembea katika rejections. Unajua mchungaji, mimi na roho ya kukataliwa. Hamna, huna roho ya kukataliwa, umejikataa mwenyewe. Unajua Yakobo ni rahisi kusema alikuwa anatembea kwenye roho ya kukataliwa, lakini kimsingi Yakobo alikuwa yeye ndio amejikataa, na ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa sababu amejikataa, watu wakamkataa, baba mkwe akamkataa, kila kitu kikamkataa. Yaani kwa hiyo maisha ya Yakobo kweli anapata vitu, lakini kwa mbinu kali sana. Ana struggle. Kila kitu Yakobo lazima adanganye kupata, kila kitu, ama adanganywe ama adanganywe. Mambo mawili, ama adanganywe ama adanganywe. Ndio inatoka mahali Yakobo anafika mahali anasema haya sio maisha. Anaamua Yakobo kufanya maamuzi ya kiume ya kuikabili kesho yake. Kila mtu ana hatima, kila mtu ana historia hapa, kila mtu ana background fulani ambayo wakati mwingine background hizo zinatuumiza, zimetufanya kuwa vile ambavyo tuko leo. Unajiwaza, mimi nimeshafanya vitu. Kuna mahali fulani lazima ufanye maamuzi ya kuikabili kesho yako. Lazima ufanye maamuzi kufika mahali ambapo utasema ninatamani kuitengeneza jana yangu ili kesho yangu iwe njema. Yakobo ndio anafika mahali hapo anasema siwezi nikaendelea kuishi maisha namna hii. Biblia inasema anatoroka, anapotoroka Labani anagundua Yakobo ametoroka. Anaenda pamoja na watu wake anataka kumdhuru, lakini angalia, Biblia inasema akiwa njiani malaika wa Bwana Mungu akamtokea Labani akamwambia, Jua unaenda kwa Yakobo unamuona, ninakuambia, ninakuonya, usiongee naye la heri wala usiongee naye la shari. Maana yake kumbe pamoja na mambo yote bado neema ya Mungu ilikuwa inamfukuzia Yakobo. Haijalishi umekosea mara ngapi. Huyu ndio muongo, kadanganya kule kwa wazazi wake, kadanganya huku kwa baba mkwe wake, kampiga mbuzi baba mkwe wake, lakini neema ya Mungu bado inakutafuta. Haijalishi umekosea kiasi gani. Na ndio maana Mungu hata katikati ya crisis, Mungu anamuona Labani. Labani anapokutana na Yakobo anakasirika sana, anasema lakini Mungu wa baba yako. Unakumbuka nilikwambia nini? Nilikwambia kwamba mtu mwenye agano na Mungu, agano lile linaendaga vizazi hata vizazi. Kwa hiyo kumbe Mungu alipomtokea Labani hakumtokea kwa ajili ya Yakobo, alimtokea kwa ajili ya Isaka, alimtokea kwa ajili ya Ibrahimu. Akamwambia nilipanga, nina uwezo wa kukuua, nina uwezo wa kukufanya kitu chochote, lakini Mungu wa baba yako amenituma, ameniambia nisikwambie la heri wala la shari. Una bahati. Maana Labani alikuwa anamwambia leo nilikuwa nakuzingua, ila Mungu wa baba yako amenikataza. Biblia inasema baada ya pale, kilichotokea baada ya pale. Haya, si unafahamu kwamba ndio namalizia sasa. Na mhubiri mzuri anamaliza mara ngapi? Mara tatu. Thank you so much. Kwa hiyo nitamalizia hii, nimemaliza mara ya kwanza, alafu tutamaliza kwa mara ya pili, alafu tena tutamaliza sasa kwa maana ya kumalizia kabisa ile. Jamani, amina, amina, amina. Kama unanipenda bado sema amen. Kama haunipendi sema hamna. Okay, kumbe bado tunapendana. Kwa Yakobo sura ya 31 anakimbia, anaondoka. Na inapofika sura ya 32 sasa, Yakobo alikuwa na wake wale wawili, ana watoto wake 11, ana vijakazi wake wengi sana wamefanikiwa. Ameondoka na mifugo mingi na ngamia, ameondoka na vitu vingi, mambo mengi ameyapata kwenye maisha yake. Lakini Biblia inasema Yakobo alipofika mahali anajua siwezi kuendelea kuishi kwenye maisha ya namna hii. Mtu wa Mungu, ili kuikabili kesho yako, jambo la kwanza, you need to get to a point ambayo utajiambia ukweli kwenye maisha yako kwamba ni kweli ninashangiliwa na watu, ni kweli nina mali, watu wakiniona mimi ni tajiri, ni kweli nikionekana nina shine, naonekana kama nina nuru, lakini ukweli ndani mimi naujua. Yakobo anajua hizi mali nimepata kwa mbinu, mke nimepata kwa mbinu, kila kitu. Anasema siwezi kuendelea kuishi kwenye maisha. Ili kuikabili kesho yako lazima ufike point kama aliyofika Yakobo na kujiambia ukweli kwenye nafsi yako kwamba mambo hayawezi kuendelea hivi tena, hayawezi kuendelea hivi tena. I can't fake anymore. Siwezi kuwa mtu yule ambaye sio mimi tena. Biblia inasema Yakobo alichokifanya, akafanya uamuzi wa kiume, akawachukua wake zake, akawachukua watoto zake, akachukua mifugo yake, alafu Biblia inasema akawavusha upande wa pili. Alipowavusha upande wa pili akawaacha wakaenda, alafu Yakobo akarudi nyuma, akakaa, akapiga hema. Alafu ndio mstari tulianza kusoma, Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake. Kama ambavyo peke yake alidanganya, safari yake ilianza peke yake, anaporudi akakaa peke yake. Kwenye maisha yako, ili uikabili kesho yako, kuna mahali ambapo haitakuwa wewe na mume wako, wewe na mke wako, wewe na wazazi wako, wewe na wachungaji wako, ni wewe na Mungu wako peke yenu wawili, wewe na Mungu. Yakobo akakaa peke yake. Na sehemu za upweke ndio sehemu ambazo Mungu anaongeaga na watu mambo makubwa. Unajua kuna wakati Mungu anawekaga maumivu kwenye mioyo yetu ili tufike mahali pa kujitenga na kukaa peke yetu. Kuna wakati Mungu anataka kusema na maisha yetu, lakini we are so distracted na sauti za nje. Kuna wakati Mungu anataka kusema na wewe, lakini anaona kuna vitu bado vinakusumbua, kuna mambo bado haujaelewa. Biblia inasema Yakobo akafika mahali. Lazima kwenye maisha yako ufike mahali pako wewe na Mungu, watu wawili, wewe na yeye. Yakobo akakaa peke yake. Biblia inasema na mtu akaja akashindana naye mweleka usiku kucha. Na huyo mtu alipokuja, maana yake nini? Ilikuwa ni moment ya Yakobo kujiliwa. Maana yake asingejitenga akawa peke yake, lile tukio lingeweza kumpita. Watu wengi, kuna mambo, kuna wakati Mungu anaongeaga vitu na mioyo yetu, lakini kwa sababu tunashindwa kuelewa majira ya kujiliwa kwetu, Tunapitwa na majira. Hakuna kitu sensitive kwenye maisha yako kama kujua Mungu anafanya nini kwa wakati gani. Na wakati Mungu anafanya kitu ndio mazingira yanakataaga. Yaani wakati Mungu anakitangaza ama anaestablish kitu, ndio mazingira ya nje yote ukiangalia yanagoma. Ni kama mbona kama Mungu alichokisema, na unajua unategemea Mungu akiachilia neno, yani kesho unaamka yani tayari vitu no. Kuna wakati Mungu anapoliachilia neno ndio kama hata vile vilivyokuwa vyepesi ndio vinakuwa vigumu. Kumbe shetani anachokifanya huwa anajaribu kufisha macho ya rohoni, anayawisha macho ya nje ili utembee kwa kuona na sio kwa imani. Lakini watu wanaomjua Mungu wanaliangaliaga neno la Bwana lilichosema, wanaliamini neno la Bwana na wanasubiri katika neno la Bwana alichokisema Mungu. Yakobo anakaa peke yake, Biblia inasema, na alipokaa peke yake akaja mtu akashindana naye mweleka usiku kucha. Na Yakobo alijua ya kwamba siwezi nikaendelea kuishi kwenye mazingira haya, siwezi nikaendelea kukaa kwenye mazingira haya. Ngoja nikwambie, usiku wa leo ni mazingira mazuri sana ya wewe kukaa na Mungu na kuamua. Nimetembea na Mungu sasa miaka 10. Miaka 10 na zaidi katika utumishi. Nafikiri nina kitu cha kusema. Nafikiri nina kitu cha kusema. Nafikiri kwa hiyo experience nina kitu cha kusema. Pastor Morris, huu usiku wa tarehe 1 ya mwezi wa 7, huu usiku sio usiku wa kawaida. Mimi nimeshahubiri kwenye Friday night worship za kutosha. Ninajua maandalizi, ninajua kila kitu. Lakini ngoja nikwambie mchungaji, huu usiku walioitwa ni wengi, ila walioteuliwa ni wachache. Huu usiku ninadhani huyu Mungu ninamfahamu. Kwa neema aliyonipa kutembea naye, ninadhani huyu Mungu namfahamu. Na ndio maana wewe mtu uliyeko hapa, sitamani uondoke ukose hii package ambayo Mungu, sijui Mungu anafanya nini, ila kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Mimi najua, I can tell kwa mazingira. Yaani haya mazingira yalivyokaa, kuna kitu kinatokea. Ninajua. Ninajua. Mungu anapoinua majitu hainuagi katikati ya kundi la watu wengi. Anachaguaga mioyo iliyo tayari. Anaspot watu kadhaa. Anaspot watu kadhaa. Unaweza ukawa umekuja kwa bahati mbaya. Kuna mtu anasema hivi, hata nilikuja kufanya nini? Ulikuja kukutana na Bwana, haukuja kukutana na mwanadamu katika jina la Yesu. Na Bwana amenituma nikwambie, watch out. Something is happening. Na nakwambia leo, namaliza, nataka nimalize haraka. Pastor Morris, ukiniruhusu, nipe dakika 10, nataka tuombe. I want us to pray. Leo ni usiku wa mtu fulani kukaa peke yako na Bwana kwa jina la Yesu. Leo ni usiku wa mtu fulani kuandika historia mpya ya maisha yako. Leo ni usiku wa mtu fulani kutangaza majira. Mimi ninaona kwa jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wamekaa hapa. Tanzania itakapoinuka, itakapofika pale ilipofika, miaka 5 kutoka sasa, watakapotajwa watu bora 10 kwenye hili taifa, jina lako litatajwa katika jina la Yesu. Watakapotajwa watu bora kwenye kile kitu ambacho Mungu amekuwekea, kwa sababu Bwana amenituma. Ngoja nikwambie Pastor Morris, hii waliona nilioandika kwenye Facebook, nilikuja na mimba kubwa sana na huu mkesha. Nikiwa na mke wangu nyumbani, tukiwa tunafanya tu vitu vingine kabisa, Mungu akaniambia kwa habari ya hii umkesha. Nikamwambia yule mama, nikamwambia I feel, ninasikia mzigo. It is an apostolic visit ambayo inakuja na ujumbe fulani, na ndio maana nimetembea na hii bendera. Sitembei na hii bendera mara zote, siendi nayo mara zote. Wakati wote ukiona niko na hii kitu, pay attention. Nilishakwambia najua mimi ni nani na najua mimi sio nani. Ninajua kitu Mungu alichonipanda kufanya kwenye hili taifa. It is not about what people sees. It is about the assignment of God in my life.
Na assignment ambayo mimi Mungu alinipa, Mungu aliniambia mwaka 2013, nimeshashare sana ushuhuda. Mungu aliniambia kwamba Tanzania is going to be a mother of Africa. Akanipa andiko kutoka kwenye kitabu cha Isaya 60, inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Alafu msisitizo nikapewa, tazama giza litaipiga dunia na giza kuu litapiga kabila la watu, lakini Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Inua macho yako tazame pande zote, tazama wamekusanyana, wanaujia utajiri wa kujilia kwako. Kwa hiyo kutoka mwaka 2013 nilianza kuhubiri Tanzania, kila na kwa Tanzania. Nimeanza kutoka mwaka 2013. Huyu hapa Lulu yuko shahidi pale, mke wangu yuko shahidi pale. Tumekuwa tukiomba kwa ajili ya hii taifa. Tumekuwa tukiomba kwa ajili ya taifa. Mungu akaniambia sasa kwa ajili ya kanitengenezee majitu. Go and raise for me some giants. Kanitengenezee majitu. Sikuwahi kujua hicho kitu kinasema kitu gani, especially ule mstari wa tazama giza litaipiga dunia na giza kuu litapiga kabila za watu. Mpaka wakati nilipoanza kuzunguka kwenye yale makongamano ya uamsho, alafu COVID ikaipiga dunia nzima, ikapigwa na COVID. Unakumbuka wakati ule mwaka 2019 tukawa katikati, hatujui, wakati dunia imejifungia, hatujui na sisi tunaenda lockdown ama hatuendi lockdown. Kwa hiyo mizunguko yote tulikuwa tunapiga tukafukuzwa, ikabidi kila mtu arudi kwao. Nikarudi Dodoma. Niliporudi Dodoma, siku ya kwanza nimefika, nimerudi tu Dodoma, wakati ndio Jumatatu yake tunasubiria rais atangaze, Jumapili yake nikawa natakiwa kuhubiri kanisani. Bila kujua nikaenda na bendera yangu, nimeenda nimeiweka pale, nimesimama madhabahuni naanza kuhubiri. Roho wa Mungu akanirudisha miaka 7 nyuma. Nikakumbuka, inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekujia. Nakumbuka hilo andiko Mungu alisema na mimi nikiwa niko Mwanza, nikiwa nahubiri, nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekurudia. Alafu akaniambia, tazama giza litaipiga dunia na giza kuu litafunika. Nikakumbuka kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana. Nikachukua bendera namna hii, nikaishika, nikasema, tazama giza litaipiga dunia na giza kuu litapiga kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe Tanzania na utukufu wake. Nilikuwa katikati ya nchi mzee, nilikuwa makao makuu ya Tanzania, na utukufu wake utaonekana juu yako. Mnafahamu kilichotokea kwenye corona. Hakuna wakati Mungu amelitambulisha taifa la Tanzania kama wakati wa corona. Wakati giza limefunika, wakati giza limepiga, ama kwa uzuri ama kwa ubaya, utasikia tu Al Jazeera wanasema, wanajifanya haipo. Yaani ama tunasema vizuri ama tunasema vibaya. Nikagundua kumbe kile Mungu alichosema miaka 7 nyuma alikuwa anaongea. Na kutokea hapa, Tanzania is not the same again. Na tunakoenda sio pale tulipokuwa. Ngoja nikwambie, kwenye hii generation ya kwetu hii, hii generation ya kwenu hii, hii generation ya kwenu ndio Mungu atainua aina za huduma ambazo kuna watu watasafiri kutoka mataifa ya nje kuja Tanzania kuja kuangalia vitu ambavyo Mungu anafanya. Kwenye hii generation ya kwetu ndio kuna waimbaji watatoka kutokea Tanzania, watainuka, wataenda mataifa ya nje, na imeshaanza kutokea, sio ndoto tena, imeanza kutokea, wataenda mataifa ya nje. Kwenye hii generation ya kwenu nawaambieni, kuna wafanyabiashara waliookoka wanaompenda Mungu hasa hasa. Mungu atawapa fedha, utaanza kusikia kuna tajiri mkubwa Afrika anatokea Tanzania, kuna mwanamama tajiri wa kike anatokea Tanzania aliyeokoka. Kwenye hii generation ya kwenu nakwambia, usiku wa leo ndio usiku ambao Mungu, kuna mtu anamspot na kumpaka mafuta kama alivyompaka Daudi. Na ninakwambia miaka 5 inakuja, miaka 10 inakuja, utakumbuka usiku huu, utasema Bwana, ni bora ulinipa neema yako. Usiku wa appointment na Mungu sio usiku maarufu. Usiku wa appointment na Mungu sio usiku wa watu wote. Usiku wa appointment na Mungu sio usiku wa kila mtu. Ni ule usiku wa wale walioteuliwa. Na ninakuombea kwa jina la Yesu, unabii huu hautayaachilia maisha yako. Utapita miaka na miaka, utaendelea kuzungumza na Mungu atakutunza mpaka utakuja kutokea. Hautakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makubwa ya Bwana. Katika wale wengi ambao Mungu aliwachagua, aliowaita, wewe amekuchagua kwa ajili ya saa ya utukufu kwenye maisha yako. Ninakuombea neema kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana atakuthibitisha, Bwana atakuthibitisha, Bwana atakuthibitisha, Bwana atakuthibitisha katika jina la Yesu. Kuna kitu kinazaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Mimi ninakuombea ujue Mungu anasema nini na wewe. Yakobo akakaa peke yake, nimalizie. Alipokaa peke yake, Biblia inasema alipokaa peke yake pale, Mtu akaja akashindana naye usiku kucha. Alafu ona Biblia inasema aliposhindana naye usiku kucha, alipoona mshindi akamwambia kuna kucha, niachie niende. Lakini Yakobo akasema kitu kimoja, akasema sikuachi mpaka umenibariki. Maana yake Yakobo amefika mahali pa kujua ya kwamba kuna baraka niliwahi kutamkiwa, lakini haikuwa baraka, kwa sababu yeye alitamkiwa kwa habari ya vitu, lakini amegundua baraka ni neno, baraka ni tamko la kiimani linalokuja na matokeo kwa aliyetamkiwa. Baraka ni zaidi ya kuambiwa kwamba pokea vitu, pokea fedha, pokea nyumba. Baraka ni tamko la kiuwezesho ambalo Mungu anapo, na ndio maana anasema amebarikiwa anayelisikia neno la Bwana. Yaani kwamba unanisikia usiku huu umebarikiwa. Kwamba unanisikia usiku huu umebarikiwa. Kwamba unanisikia usiku huu umebarikiwa. Nilikwambia ninamfahamu Mungu nayemtumikia, na huyu Mungu tunafahamiana naye. Nina ujasiri wa kusema I know God I serve. I know. Nina ujasiri wa kusema. Yakobo akakaa peke yake usiku, Biblia inasema akashindana. Aliposhindana yule, angalia, yule mtu akamuuliza, alipomwambia sikuachi mpaka ukanibariki. Yani angalia, okay, asante Roho wa Mungu, nisikilize vizuri mtu wa Mungu. This is where I don't want you to get lost. Hapa sitaki upotee. Yule mtu baada ya Yakobo alipokumbe, wakati mwingine mashindano bila kusema nia yalikuwa hayana maana. Yakobo alishindana, they are just hustling. Wanasukumana, wanapigana mieleka, lakini Yakobo hasemi kitu. Yule mtu akasema niachie niende, kuna kucha. Yakobo akasema misheni yangu ya leo nimepanga, sikuachii mpaka unanibariki. Alipotaja neno la baraka, maana yake yule mtu akajua kuna kitu gani kinaendelea. Swali lililofuata baada ya pale, akamuuliza jina lako unaitwa nani? Na Mungu, Biblia inamtaja kama Mungu anayejua vitu vyote, Mungu aliyeko wakati wote, omniscient God, omnipotent God, omnipresent God. Yupo wakati wote, anajua kitu chote, yeye ana mamlaka yote. Lakini Mungu anayejua kila kitu anauliza jina lako unaitwa nani? Maya tamaya na masika. Jina lako, maana yake kuna ukiri ulitakiwa kubadilika kwenye kinywa cha Yakobo kwamba I am no longer Esau, mimi sio Esau. Jina lako unaitwa nani? Yakobo akili zake zikiwa zimemrudi, baba yake alimuuliza, wewe ni nani mwanangu? Akasema mimi ni Esau. Mungu ana tabia ya kudili na mizizi ya tatizo, sio na matokeo ya tatizo. Baba yake alimuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ni Esau. Leo anaposema nibariki, anamuuliza unaitwa nani? Mwamba akagundua mimi sio Esau, no. Akasema jina langu ninaitwa Yakobo. Maana yake nini? Amekubali kuvunjika. Na maana ya Yakobo maana yake ni mdanganyifu. Amekubali, Mungu mimi nina mbinu, mimi mtata. Yaani ndio alichokuwa nakisema Mungu, yani imefika mahali nimejikubali. Mimi mtu wa mbinu. Yaani kuna mahali mimi siko sawa mzee. Yaani lazima ufike point. Ngoja nikwambie, kama kuna sehemu ya kujiweka uchi, jiweke uchi kwa Mungu. Yakobo anafika mahali ana admit kwamba mzee, mimi sio Esau. Nimekubali identity yangu. Maisha yangu ni magumu. In the same manner, maana yake Yakobo alifika mahali, alifika kwa Mungu, amesurrender. Kwamba God, you know what? Nimejaribu kwa njia zangu mwenyewe imeshindikana. Nimetumia mbinu sana imeshindikana. Nimedanganya kwa baba yangu, nimedanganya kwa baba mkwe wangu, nimedanganya kwenye mali zangu, nimedanganya kwenye kitu. Yakobo anachosema, mimi ni mwongo. I have a weakness hapa. Mimi ni Yakobo. Alipotamka tu lile neno, Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Yeye alipolitamka tu lile neno, yule mtu akamwambia, kuanzia leo hautaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu, umeshindana na wanadamu, nawe umeshinda. Maana yake nini? Yakobo hakukutana na mtu wa kawaida. Yakobo hakukutana na malaika wa Bwana. Yakobo alikutana na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Naye neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Biblia inasema hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu akaishi. Yakobo alimuona Mungu akaishi. Kwa sababu gani? Mungu alijifunua kama neema. Mungu alijifunua kama Yesu. Mungu alijifunua kama Yesu. Mungu alijifunua. Na ndio maana Yakobo akasema, mahali hapa nitapaita Penueli, kwa sababu uso wangu umekutana na Mungu, nimemuona Mungu uso kwa uso, nami nimeokoka. Watu wengi ukisoma kwenye tafsiri ya andiko, anaposema nami nimeokoka, haimaanishi kuokoka, inamaanisha nimekutana na Mungu uso kwa uso na sijadhurika, sijafa, nimemuona Mungu sijafa. Kwa sababu Mungu alikuwa anaitangaza neema ya Yesu Kristo. Yule mtu aliyeshindana na Yakobo alikuwa ni Yesu. Alafu Yakobo akashinda. Ndio sawa na picha ambapo Yesu anaenda msalabani kama kondoo aendaye machinjoni. Walimpiga wakadhani kwa sababu waliweza kumpiga, ila alipigwa kwa sababu alitaka kupigwa. Yakobo alishinda kwa sababu Mungu alitaka ashinde. Aya. Akasema akapaita mahali pale Penueli, na kutokea pale ndio taifa la Israeli lilizaliwa. Hili taifa teule tunalosema teule la Mungu, taifa pendwa la Mungu, watu wenye nguvu mpaka leo, nguvu ya kiakili, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kijasusi, nguvu kwenye kila eneo. Leo lilizaliwa kutoka kwa mtu aliyekuwa muongo. Ngoja nikwambie, you are not that bad. God no. Kwa Mungu kuto kukutumia wewe, you are not that bad. Haujafika kwenye level ya Yakobo hata. Hujapinda kiasi cha Mungu kushindwa kukunyosha kwenye maisha yako. Na maombi yangu usiku wa leo ya kwamba mtu fulani utafika kwenye point ya kusema identity yako halisi. Utakapoulizwa wewe ni nani, usione aibu, litaje jina lako lile unalolijua ndani yako. Jiweke wazi mbele za Mungu ili Mungu akuvishe. Achia utupu wako mbele ya Mungu ili Mungu akuvalishe vazi la utukufu. Usiende umejikava sana. We cover ourselves kama Adamu ambapo amefanya dhambi alafu anachukua majani ya miti anajikava. Mungu anamwambia no, hayo yatakauka. Biblia inasema akachinja mwana kondoo, ikiwa ni kama sadaka, ishara ya mwana kondoo wa Mungu abebaye dhambi. Tazama mwana kondoo wa Mungu abebaye dhambi ya ulimwengu. Ikiwa ni kama Yesu anachomwambia Adamu, huwezi ukajisafisha wewe, akachinja akamfunika na ngozi. Ile ngozi maana yake nini? Ilikuwa inaweza kustiri utupu wa Adamu. Hata ingekauka, majani yangekauka, yangepukutika, lakini ile ngozi ingekauka, inazidi kuwa imara kuliko ilivyokuwa mbichi. Jina lako nani? Ninaitwa Yakobo, maana mimi ni mdanganyifu. Kamwambia kuanzia leo hautaitwa tena Yakobo, kuanzia leo utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu, umeshindana na wanadamu, nawe umeshinda. Nimemaliza ujumbe wangu, lakini nasikia kuomba na watu fulani hapa ndani. Nasikia kuomba na watu fulani hapa ndani. Mtu ambaye anasema, mchungaji, nimekuja kwa sababu leo it is my time, it is my season, it is my moment to meet God, the real God, God of my destiny, Mungu wa hatima yangu. Ninatamani kuikabili kesho yangu. Leo, siku ya leo, kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu Mungu anakimaki kwenye maisha ya watu fulani. Kuna muhuri You are verified today. Leo unathibitishwa. Sijui kwenye nini, lakini leo unathibitishwa. Naomba nikipata mtu wa piano hapo haraka haraka. Unathibitishwa. Kuna kitu unathibitishwa. Kuna kitu Mungu anakithibitisha kwenye maisha yako. Ukiwa umeinamisha kichwa katika hali ya utulivu. Ukiwa umeinamisha kichwa katika hali ya utulivu. Sijui ni nani nilikuwa naongea naye, lakini katikati ya wengi kuna mtu, inawezekana ni watu ama kuna mtu ambaye Mungu alikuwa anasema na wewe kwa habari ya hiyo huduma aliyoiweka ndani yako, kwa habari ya huo wito na utumishi aliyoweka ndani yako. Mungu anataka identity ya kwako na sio ya mtu mwingine. Mungu anataka mark ya kwako, alama ya kwako na sio ya mtu mwingine. Mungu anataka kukutumia wewe kwa vile alivyokuumba na sio kwa kivuli na kioo cha mtu mwingine. Lakini Mungu anataka abadilishe maisha yako leo. Jambo la kwanza, kabla sijaomba na hao watu wa pili, very special. Kwa wewe kubeba chapa ya Yesu, kwa wewe kubeba kile kitu ambacho Mungu anataka utembee nacho, kwanza inaanza na kumpa Yesu maisha yako. Inawezekana uko hapo unasema, Pastor Fred, I've been just going to church, and it might be umezaliwa kwenye familia ya watu ambao wanaokoka, lakini wewe binafsi hujawahi kuweka commitment yako kufanya mahusiano yako na Mungu. Uko hapo unasema, Pastor Fred, ninahisi moyoni mwangu ninahitaji kutengeneza agano binafsi na Mungu. Nyosha mkono wako juu pale ulipo. Sema, ninahisi I need to do my life with God. Nahisi ninahitaji. Kama uko, nyosha mkono wako juu. Kama uko, nyosha mkono wako juu. Pale pale ulipo tu nitakuombea. Hiyo ni step ya kwanza ya kutengeneza agano na Mungu. Step ya kwanza ya muhimu sana ya kutengeneza agano na Mungu. Thank you. Nyosha tu mkono wako juu, usiogope. Thank you. Thank you my brother. God bless you. God bless you. Hatua ya kwanza ni wewe kukubali. Hatua ya kwanza ni wewe kusema leo ninatamani nitengeneze maisha yangu na Mungu kibinafsi. Yakobo akakaa peke yake. Asante, naona kuna mikono inaongezeka. God bless you. Thank you so much. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Naona kuna mikono inaongezeka. Nakupa nafasi nyingine usiku huu, inawezekana ni usiku kwa ajili yako tu. Inawezekana this is your night. Inawezekana mambo yote, gharama yote iliyotumika kututoa tulikotoka mpaka kufika Dar es Salaam, kuandaa usiku huu ni kwa ajili yako. Kama uko, nyosha tu mkono pale ulipo. Nyosha tu mkono pale ulipo. Watu wote tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu. Watu wote tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu. Wote tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu. Tamani kuomba kwanza na hawa. Wewe ambaye umenyosha mkono huo, sema, "E Bwana Yesu, asante kwa neema yako." Give me something please. Asante kwa neema yako. Ninashukuru kwa kutuma neno lako ambalo limegusa moyo wangu. Na sasa ninajua ya kwamba sitaweza bila wewe. Sitaweza bila wewe. Ninaomba neema yako inisaidie kutembea katika wokovu. Ninakukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa ninatangaza nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu hawa ambao wameomba sala hii. Asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu Mungu wewe unatenda, Mungu unajibu, Mungu unafanya, Mungu wewe unasema na maisha yetu kila siku. Ninaomba neema yako isipungue juu ya watu hawa katika jina la Yesu. Kawape kukua na kufikia hatima ya kile ambacho umewekea katika jina la Yesu. Amen. Wewe uliyesema sala hii, naomba baada ya ibada hii, ama utaniona mimi ama utamwona Pastor Neema. Utamwona Pastor Neema, kuna mambo ya msingi sana atakuelekeza. Lakini mtu wa pili ambaye natamani kuomba naye, natamani kuomba na yule mtu ambaye anasema, mchungaji, nina hatima ndani yangu, nina mzigo, nina kitu ndani yangu, lakini ninatembea katika identity ambayo sio ya kwangu. Na nina kitu ndani yangu, lakini natamani Mungu afike mahali anitumie Ile mark, ile kidole gumba, ile chapa ya kwangu ionekane. Hebu nyosha mkono wako juu. Ukiweza kusimama tafadhali simama. Natamani tuombe, maana tunaenda kuomba sasa kwa ajili ya hatima zetu. Tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa hili. Tunaenda kuomba kwa ajili ya vitu. Unasema nimefika mahali na ninahitaji kujua jina langu hasa ni nani. Kumbe Yakobo duniani alikuwa anaitwa Yakobo, duniani alikuwa anaitwa Yakobo, akajichagua kuitwa Esau. Pamoja na majina hayo yote mawili, lakini bado sio jina lililokuwa linaitwa mbinguni. Jina lililokuwa limerekodiwa mbinguni ilikuwa ni Israeli. Inawezekana kuna jina unajiita ama unaitwa, kuna position umekaa ama umejiweka, lakini mbingu haikutambui hivyo. Jioni ya leo natamani Mungu akabadilishe hatima yako. Hebu nyosha mikono yako juu. Usiangalie nani yuko nani, usiangalie nani anasema nini, lakini wewe angalia umekuja kufanya nini pamoja na Bwana. Sema, Bwana Yesu. Come on, sema kwa ushindi, Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia neno. Bwana Yesu, jioni ya leo ninachukua hatua ya kutambua utambulisho wangu. Mimi ni nani? Ninaomba Bwana, badilisha jina langu, badilisha jina langu, badilisha jina langu, badilisha hatima yangu, niitwe vile unaniita katika jina la Yesu. Niitike vile naitwa mbinguni katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana kwa ajili ya hatima yangu, kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili ya future yangu, kwa ajili ya kesho yangu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, lile vazi ambalo sio la kwangu, lile jina ambalo sio la kwangu, ile nafasi ambayo sio ya kwangu, niliyoichagua kwa kuona wengine, niliyoichagua kwa kutaka kukaa walipokaa wengine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, nivue vazi lisilo la kwangu, nivike vazi la utukufu wako katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana omba, nenda mbele za Bwana omba sasa. Shatamarama ya kanamaya. Baba, katika jina la Yesu, nenda omba. Pray aggressive prayer. Omba maombi ya nguvu, omba maombi ya desperation, omba maombi kama mtu ambaye anataka kusikia kutoka kwa Bwana, kama mtu ambaye anatamani Mungu afanye kitu fulani. Usiku wa leo ni usiku wa kukutana na Mungu uso kwa uso. Usiombe maombi ya mtu ambaye, omba maombi ya mtu ambaye ana kiu, ana njaa, mtu ambaye kama usiku wa leo ndio usiku pekee, kama usiku wa leo ndio usiku pekee kwenye maisha yako, omba kama Yakobo aliposema, sitakuacha mpaka umenibadilisha, sitakuacha kama mpaka umenibariki. Mwambie Bwana Yesu kwa habari ya future yako. Mwambie Bwana Yesu kwa habari ya huduma yako. Mwambie Bwana Yesu kwa habari ya utumishi wako. Mwambie Bwana Yesu kwa habari ya ndoa na familia yako. Mwambie Bwana Yesu kwa habari ya je, umetembea kwenye identity ya watu wengine, umetembea kwenye utambulisho wa wengine, umetambulishwa kwenye jina la wengine, umetembea na vazi la wengine, lakini sasa imetosha kwa jina la Yesu, imetosha kwa jina la Yesu. Umetembea katika ukawaida, lakini sasa imetosha kwa jina la Yesu. Umetembea katika ukawaida, lakini sasa imetosha kwa jina la Yesu. Leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana anabadilisha jina lako. Leo Bwana anabadilisha jina langu. Paza sauti yako dada, paza sauti yako mama, paza sauti yako kaka. Mwambie Bwana Yesu, ni leo, ni leo. Ni leo, ni leo, ni leo, ni leo. Paa peke yako na Bwana. Leo ni wewe na Bwana. Leo ni wewe na Bwana peke yako, peke yako. Usiku huu sio usiku wa burudani, sio usiku wa entertainment tu, sio usiku wa kuburudishana. Ni usiku wa mtu kukutana na hatima yake, ni usiku wa mtu kukutana na Mungu wake, ni usiku wa mtu kuencounter, kupokea vazi jipya, kupokea jina jipya, kupokea kile ambacho Bwana alikikusudia. Na ndio sababu usiku wa leo, wakati wengine wote hawako mahali hapa, Bwana amekuleta mahali hapa, maana kuna kitu anataka. Bado hiyo sauti, hayo maombi bado sio ya watu wanaotaka sana, wanaotaka sana. Pigania hatima yako, pigania ndoto yako, pigania utumishi wako, pigania ile neema ambayo Bwana ameiachilia kwenye maisha yako. Kataa, kataa ukawaida, kataa.
Kawaida.